Tanzania imekuwa ikitumia shilingi bilioni 96 kuagiza samaki, nyama na maziwa kutoka nje licha ya nchi kuwa na mifugo mingi na ipo kwenye orodha ya nchi zenye mifugo mingi zaidi Afrika. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina ametoa takwimu hizo Dar es Salaam alipotoa taarifa kuhusu operesheni Nzagamba ambayo imefanyika kwa mwaka mzima, huku akikiri serikali imepoteza zaidi ya shilingi bilioni 4 kutokana na kukwepa ushuru. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Operesheni Nzagamba imekuja mahususi kukabiliana na wanaoingiza bidhaa za mifugo nchini bila kufuata sheria, jambo ambalo linatajwa kuwa hatarishi kwa afya za watumiaji wa bidhaa hizo. Kutokana na hilo, Waziri Mpina akatumia nafasi hii kuainisha walioyabaini kwenye operesheni hiyo ndani ya kipindi cha mwaka mmoja.
Uingizaji wa bidhaa za mifugo hata ule unaopitia taratibu za kawaida bado ni mkubwa sana, ambapo bidhaa za nyama zinazoingizwa nchini kutoka nje, licha ya ng'ombe tulizo nazo, mbuzi tulizo nazo na kondoo tulio nao na mifugo mingine, kuku na nguruwe tulio nao hapa nchini, lakini tunaagiza bidhaa za zamani ya bidhaa za zaidi ya thamani ya bilioni 10 kwa mwaka za nyama kutoka nje ya nchi. Lakini tunaagiza bidhaa za maziwa za zaidi ya bilioni 30 kwa mwaka na samaki zaidi ya bilioni 56 kwa mwaka, licha ya rasilimali zote hizo tulizo nazo hapa kwa wingi nchini.
Waziri Mpina akaeleza kiwango cha fedha walichokigundua kutokana na baadhi ya makampuni kukwepa ushuru kwa kuingiza bidhaa za mifugo.
Katika uhakiki wa hesabu za ulipaji ushuru wa kampuni chache tu ambazo tumeweza kuzipitia mpaka sasa hivi, imebainika jumla ya shilingi bilioni 4.25 zimekwepwa katika ulipaji wa mapato ya serikali. Madhara ya kula nyama au maziwa yaliyokwisha muda wa matumizi huweza kusababisha magonjwa, tena maradhi sugu, ikiwemo mpaka saratani.
Takwimu zinaonyesha nyama na maziwa kilo 26,295 ziliingia bila kibali, kilo 2376 za nyama na maziwa zimeisha muda wake wa matumizi, kilo 17,712 za pembejeo za mifugo zimekwisha muda wake wa matumizi, kilo 880 za nyama na maziwa hazina lebo ya taarifa yoyote, tani 25,423 za chakula cha mifugo kuingia bila kibali, ng'ombe 40,954, mbuzi na kondoo 165,115 walitoroshwa kwenda nje ya nchi bila kibali. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.